Yes, e bwana, it's your boy Cutting Master. Leo nipo na mwanangu mzee mwenye vurugu sana, anaitwa Nyago.
Eh.
E bwana, mambo vipi?
Ah, fresh blaza.
Uko sawa?
Tumeona mji.
Umeona mji?
Eh.
Unaonaje Dar es Salaam kwanza?
Ah, Dar es Salaam ni nzuri sana.
Si ndio?
Na watu wake wenyewe ni wazuri kama hivi. Kuna watu wengine wasingetupokea hivi kakaangu. Kweli.
Ina watu wakarimu.
Wakarimu kweli. Yeah.
Ujue Dar es Salaam ni jiji la kutafuta, kwa hiyo sisi tunapomwona mtafutaji mwenzetu amekuja Dar, sisi tunakuwa tunaashumu kwamba huyu mwenetu na atatoboa, kwa sababu wewe si noma kabisa.
Na nimeamini hilo kwa sababu mapokezi ni mazuri. Huyu ananisupport, huyu ananisupport, ndio kitu nilikuwa nataka. Unajua nyinyi ndio mshatangulia, lazima mtusupport sisi ambao tuko chini.
Kabisa.
Yeah.
Eh bwana, mwanangu, unaonaje mazingira ya kule ulipokuwepo Kigoma? Ni Kigoma?
Kigoma, Kigoma kabisa.
Ni sehemu gani vile Kigoma, sehemu gani?
Kigoma Nyarugusu.
Nyarugusu.
Yeah.
Inaonekana ni ndani ndani sana kule.
Ndani sana kabisa kutoka Kigoma mjini mpaka kufika Nyarugusu masaa kama 4.
Acha bana. Lakini una kijiji chako cha kutosha.
Kijiji kipo pale Nyarugusu, kijiji kipo Marekani, kijiji watu wengi tu wananisupport ambao ni ndugu zangu. Yaani yoyote ambaye ametoka Nyarugusu lazima msupport Nyago.
Lazima kwa sababu kwanza ni familia, alafu wewe wafu, mimi nimegundua wewe ni mtu poa sana. Uwaga yale matambo ni kwenye video tu, lakini ukiwa huku hivi live unakuwa ni mtu fulani tu smart, mpole pia.
Yaani mimi ni mtu ambaye kwamba ukikutana na mimi unasema mbona jamaa kama ni sio kama anavyokuaga. Unajua inatakiwa ujitofautishe na mtu yoyote. Wewe unajitafuta wewe kama wewe. Angalia watu watakusema mbona kama jamaa anataka kupita kwa fulani, lakini wanajua kwamba utofauti wewe ni huu.
Kabisa.
Hilo tu ndio tunatafuta. Ndio maana unakuta utofauti wa kwenye kamera na mtu ambaye uko sahihi, uko live, unamkuta live. Kitu kama hivyo.
Noma sana. Nimependa pia umetuonyesha mpaka na mamako mzazi umetuonyesha pale. Mazingira ya nyumbani, japokuwa nyumba ni za udongo, lakini bado vile vile mzee wangu kuna vitu vya gharama unavinunua kila siku, TV. Na ukinunua TV unatutambia, si TV tunazo muda mrefu.
Kikubwa mimi nilichojaliwa na Mungu, mimi naweza kununua kitu changu. Wewe ukawa umekutaniwa nacho, lakini mimi cha kwangu kakiona kama ndo cha ajabu wakati ni kidogo. Mimi ndo nilivyo. Hata nikinunua hichi kipochi hapa unaona nitakitambia, nitakwambia oya, hichi hamkipati, hata ufike wapi? Mimi nilifika saloni kwako pale. Niliwaambia watu nimefika huko, nyinyi mtofika huko. Kwa kweli hawajafika.
Hamtafika Cutting Master.
Sina mdomo tu yani. Na vile kuna wengine watajiona hapo wapi?
Haya.
Kumbe ashakupaingia pale.
No. Noma sana.
Vitu kama hivyo mzee wangu.
Bwana, asante sana. Pia naona uko na bebe. Bebe yako hii umeamua kufunga naye safari, umekuja nayo Dar.
Ah, lazima tuje kumtambulisha. So unajua tunajitangaza, lazima na yeye aje.
Na muhimu sana.
Kabisa ya.
Lakini pia mwanangu, huko kuna mboga. Huko kuna mboga.
Mimi huku kuna mboga, lakini kitu kingine nilichojaliwa mimi huwa sio mtu wa kutamani kitu ambacho nimekiona. Yaani nikuone tu hapa sasa hivi nikutamani. Mimi watu ambao naishi nao kwenye mahusiano ni watu ambao kwamba nimefanya nao vitu fulani. Tulipitia hichi, tukapitia hichi, ndio tutaishi na wewe.
Niliona ulikuwa una demu mwingine, unaonekana huyu.